Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Sitaabudu Mungu mwingine ila wewe tu, ila wewe tu. Sitaabudu Mungu mwingine ila wewe tu, ila wewe tu. Sitaabudu mfalme mwingine ila wewe tu, ila wewe tu. Sitaabudu Mungu mwingine ila wewe tu, ila wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hatutaabudu Mungu mwingine ila Yesu ambaye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nachukua nafasi hii tena kwa mara nyingine kukukaribisha katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ametupa neema na kibali siku ya leo ili tuweze kushiriki neno la Mungu pamoja. Katika kipindi hiki utakuwa nami mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nitakuletea neno la uzima na kuomba pamoja nawe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Basi tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Bwana umeachilia. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye anatazama, atakayetazama kipindi hiki. Bwana, ninaomba neno lako likashuke na nguvu ya kubadilisha, ya kuinua na kutakasa. Na kila mmoja atakayesikia neno hili, Bwana, likafanyike chachu ya kumpigisha hatua moja kwenda hatua nyingine, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo napenda tusome kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Amen. Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Oh my God. Ukisoma hii mistari miwili ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7, utagundua kuna vitu vinaendelea hapa katikati. Ni kipindi kile ambapo nchi ya Samaria ilikuwa na njaa, njaa kubwa sana, njaa ambayo ilikuwa imeenea kila mahali. Watu wakawa wanakula hadi vinyesi vya njiwa kwa sababu ya njaa imeenea katika mji wa Samaria. Katika mazingira kama yale ya njaa, ukame, nchi imekuwa kame, mazingira yamekuwa magumu, hali ni mbaya.
Hakuna sehemu ambapo unaweza ukagusa na ukaona kwamba panaleta faida. Hakuna mahali ambapo unaweza ukakimbilia. Kila kona kumejaa njaa katika mji wote, nchi yote ya Samaria. Lakini siku hii nabii wa Bwana Elisha, Mungu anampa neno katika mazingira kama yale, mazingira ambayo hayaonyeshi dalili yoyote ya kupatikana kwa chakula, mazingira ambayo hayana promise ya aina yoyote katika maisha. Kama vile ambavyo kuna wakati unapitia hali ambayo hakuna kitu chochote ambacho kinaonekana kama faida, kama msaada, hakuna promising ya aina yoyote ambayo inatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mazingira kama yale, Biblia inasema nabii wa Bwana Elisha akapata neno la Mungu kwa ajili ya nchi ya Samaria. Bwana asifiwe sana. Akasimama akasema, nabii wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, akasema, lisikieni neno la Bwana. Na neno la Bwana, Bwana ambayo imetumika kwenye huu mstari ukisoma ni Bwana yenye herufi kubwa zote. Bwana asifiwe sana. Maana yake neno la Jehova, neno la Yehova. Haleluya. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu mwenye nchi ya Samaria anazungumza kupitia nabii. Haleluya. Wakati anazungumza neno la Mungu katika nchi ya Samaria, kwa lugha nyingine, wakati nabii anatabiria nchi, anaiamuru nchi izae, anaiamuru nchi ilete faida, anaiamuru nchi ilete kitu ambacho kitakuwa ni amani kwenye maisha ya watu. Kukatokea mtu mmoja ambaye mfalme anamtegemea. Mfalme anajua huyu mtu ni hodari. Akainuka akamjibu mtu wa Mungu, akamjibu nabii wa Bwana, akasema, kama Mungu angeweza kufanya jambo hili, je, madirisha ya mbinguni si yangekuwa wazi? Kwa lugha nyingine alikuwa jaribu kusema ya kwamba jambo hili kama linawezekana lingefanyika kabla ya wakati huu. Mungu asingesubiri mpaka tuumie ndipo aweze kuleta msaada. Mungu asingesubiri mpaka tukate tamaa ndipo alete msaada. Mungu wako huyu asingesubiri. Kwa nini amekuja sasa hivi? Hakuna kitu kama hicho. Bwana asifiwe sana. Akabishana na neno la Jehova kupitia kinywa cha nabii. Bwana asifiwe sana. Alipobishana na neno, nabii wa Bwana akasema, tazama utaona kwa macho lakini hautakula. Leo nataka nikwambie kitu asubuhi ya leo. Bwana amesema na maisha yako kwa neno lake. Bwana ameachilia neno la kinabii kwenye maisha yako. Kuna mwingine hapo unaponitazama, Mungu alishasema na wewe kuhusiana na kazi unaoifanya, lakini ukaona ukapuuzia. Mungu alishasema na wewe kuhusiana na biashara unaoifanya, lakini ukapuuzia. Mungu alishasema kuhusiana na mahusiano unayoyapitia, lakini kuna wakati unaona kama hivyo ingekuwa, mbona hivi, mbona vile. Unakuwa na sababu nyingi za kuleta mbele za Bwana, lakini Bwana anasema leo amenituma nikukumbushe tena lile neno la kinabii Mungu alilozungumza kuhusiana na familia yako, lile neno la kinabii Mungu alizungumza kuhusiana na maisha yako, lile neno la kinabii Mungu amesema kwa ajili ya kazi yako, lile neno ni uhai katika maisha yako, lile neno lina nguvu katika maisha yako. Haijalishi mazingira ambayo unapitia, haijalishi ni ukame kiasi gani ambao unapitia, haijalishi ni maneno kiasi gani umeyasikia, haijalishi ni maumivu kiasi gani unapitia, kama Bwana amesema wewe ni mzima, amini neno la Bwana. Oh, haleluya! Kwa sababu neno la Mungu halitabiriwi na mazingira, neno la Mungu halitafsiriwi na hali inayoonekana, neno la Mungu halitafsiriwi na kila ambacho unafikiri kwenye maisha yako. Hakuna elimu inayoweza kutafsiri neno la Mungu. Hakuna ustadi unaoweza kutafsiri Mungu anapozungumza. Mungu anapozungumza, mara nyingine inawezekana kabisa isiwe na faida kwenye maisha yako. Nina maana gani kusema hivyo? Ni wakati ambapo hauelewi wala huoni kama lile neno linaleta msaada. Ndivyo hata huyu Bwana alivyokuwa anaona. Alikuwa anaona kana kwamba kama Mungu kweli angekuwa anaweza kufanya, kwa nini amesubiri mpaka hapa? Sasa unatakiwa ujue kitu kimoja, Mungu hawahi.
Wala hachelewi. Mungu anatenda mambo kwa wakati ambao ameukusudia. Hafanyi jambo kwa sababu mtu anaumia, hafanyi jambo kwa sababu mtu hajaumia. Anafanya kwa sababu yeye ni Mungu, kwa wakati ambao Mungu ameukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uliamini neno hili. Ukiendelea kusoma mbele, Biblia inasema baada ya lile neno la Mungu kuwa limetamkwa katika nchi ya Samaria, kuna watu walikuwa wanaitwa wenye ukoma wanne. Ukianzia mstari wa 3, anasema kwamba hao wenye ukoma kutoka hapo walipokuwa nje ya geti la mji wa Samaria, wala hawakusikia, lakini kukaingia nguvu ya ajabu ndani yao, wakaanza kusemezana, tukikaa hapa tutakufa, tukisema tuingie mjini, mjini kuna njaa, lakini kila mahali pamejawa na njaa. Wakasemezana wakasema, hapa kinachotakikana kufanyika ni tuwaendee Washami huko waliko, wakituhifadhi hai tutaishi, maana hata tukibaki hapa tutakufa vile vile. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo neno la Mungu, Mungu akitaka kufanya kitu hakuna kinachoweza kuzuia. Bwana asifiwe sana. Wenye ukoma wanne wameenda mpaka kwa Washami. Walipofika mahali pale, Biblia inasema wakati wanaenda, Mungu akafanya hatua za watu wenye ukoma. Unajua watu wenye ukoma vidole hawana, lakini Biblia inasema wakati wanatembea, Washami wakasikia ni kama mwendo wa magari ya vita, mwendo wa farasi za vita, wakakimbia wakaacha kila kitu. Bwana asifiwe sana. Mfalme wa Washami akasema, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa wengine waje waungane na yeye wapigane nasi. Wakakimbia. Nachotaka kuzungumza ni nini? Baada ya kuwa wamekimbia, wale watu wenye ukoma walipofika wakala wakafurahi, wakasema, oh, watu wa Samaria wana njaa. Wakawakumbuka, wakaenda wakawaambia. Walipokuja wakachukua, Biblia inasema chakula kikauzwa kama nabii wa Bwana alivyosema, muda ule ule, saa ile ile. Na yule akida, kwa sababu alibishana na neno la Mungu ama alipingana na neno la Mungu, aliona chakula kikiuzwa lakini hakula. Sababu iliyofanya unabii wako usitimie, neno la Mungu lisitimie kwenye maisha yako, ni kwa sababu umepingana na neno la Mungu, umelipima kwa mazingira, umelipima kwa changamoto yako. Usipime neno la Mungu na changamoto yako. Mungu akisema hakuna anayeweza kupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuombee neema hii. Bwana Yesu, tazama watoto wako wamesikia neno hili. Bwana, ninaomba ukawape neema ya kuamini neno lako, ya kukubali neno lako ambalo umeliachilia kwenye maisha yao, ya kuwa yote yanawezekana kwake yeye aaminie, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo ilikuwa inasababisha kupingana na neno la Mungu kwenye maisha yao, ninaikemea na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akubariki na akutunze. Ulikuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi cha Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984 ama 0678422984. Na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukawasiliana nami kwa kutumia Instagram, Facebook, YouTube. Pale kuna vitu utajifunza vitakuwa vinawekwa kwa ajili ya kujifunza zaidi. Natumia jina la Joshua BM. Mungu akubariki tena na siku yako izidi kustawi katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.